Mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro Saashisha Mafuwe amegawa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 142 ikiwemo pikipiki na pikipiki zenye tairi tatu almaarufu guta kwa vikundi vinne vikiwemo vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Hii ikiwa ni sehemu ya kutimiza matakwa ya utoaji wa fedha hizo kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Mbunge huyo amewataka wanufaika wa mikopo hiyo kwenda kuwa chachu ya maendeleo kwa kufanya kazi kwa bidii na kuajiri wengine, lakini pia kurejesha fedha walizokopeshwa ili na wengine waweze kukopeshwa, kwani urejeshwaji wa mikopo hiyo imekuwa ikizuazua na kwa baadhi ya watu kukataa kurejesha kwa dhana kuwa ni fedha ya serikali, hivyo haifai kurudishwa.
Leo tuweze kukabidhiana mikopo. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba ametupa afya na uzima, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nyingi anazozifanya kwa taifa letu, lakini kwa kazi kubwa ambazo anazifanya ndani ya jimbo la Hai. Kila kata kuna miradi inaendelea na bado kuna taarifa nzuri zinakuja, miradi kede kede inaletwa ndani ya jimbo la Hai. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, situmpigie makofi naye asikie kwa hiyo. Lakini kubwa, tujitahidi mapato ya halmashauri yakue, kwa sababu mapato ya halmashauri yanapokuwa na hii 10% inaongezeka. Leo tunakopesha milioni 142. Manake na hii ni 10% ya mapato yote yanayokusanywa ya halmashauri. Sasa hili ni la kwetu viongozi, ni la watumishi, lakini pia ni la wananchi. Tuwe tayari kulipa kodi, tuwe tayari kuchangia halmashauri bila kushurutishwa. Kila mmoja kama una kazi yako lipa kodi, kwa sababu kodi ile ndio inayokuja kutuletea maendeleo, lakini asilimia yake 10 ndio leo tunafurahia hiki ambacho tunakabidhiwa hapa. Niombe, hii nimekuwa nikisema ni mikopo inayopaswa kurejeshwa. Sasa naomba nizungumze na wanufaika kwa niaba ya wengine mliokuja hapa. Hii mnaopewa ni mikopo, sio zawadi. Mikopo ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza kupitia sheria, kupitia kanuni itolewe kwa nafuu kabisa, bila masharti magumu, na ninyi leo mmeipata. Lakini kila mmoja aondoke akijua ni mkopo unaostahili kurejeshwa. Na mimi nitamwomba mkuu wa wilaya atusaidie kudai wale ambao watakuwa wazito kulipa, kwa sababu mkilipa marejesho, leo tunaambiwa hapa changamoto moja ya changamoto ni kwamba watu hawaleti marejesho. Hii sio sawa. Niwaombe ninyi ambao mnakabidhiwa leo mwe waaminifu, mlete marejesho ili na wengine wapate. Lakini pia kulipa deni ni raha Ni raha na inachangamsha akili yako kuona kwamba nina mzigo na unaaminika zaidi.
Na unaaminika zaidi.
Leo nimefurahi mchanganyiko mzuri wa vikundi hivi, na mimi nitaomba waheshimiwa madiwani tutafute namna yoyote tutembelee huu mradi wa wanaosindika mazao ya parachichi na ndizi, kwa sababu wamepewa mzigo wa kutosha, wamepewa milioni 30. Tuone wanachokifanya. Ninyi mnatangulia mbele kusaidia kuinua wengine. Tumeambiwa hii iliyotolewa nyuma huko watu wamepata ajira zaidi ya 100 na kitu. Sasa tunategemea na ninyi mzalishe ajira zaidi. Leo hivi vikundi 14 ambavyo tunavikabidhi na wenyewe wakaongeze vikundi vingine ndani ya vikundi, watu waweze kupata ajira na mwisho uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kupatikana. Lakini wakati tunahangaika na sheria, na ninyi mmenisikia juzi nikichangia bungeni kuitaka serikali ifanye mabadiliko ya sheria ili na wakina baba waingie waweze kukopeshwa. Na kile nilichokisema bungeni ninyi ndio mlinituma, si ndio jamani? Au wakina baba mnataka kuendelea kubaki hivi? Tunataka na sisi wakina baba sasa tukopesheke. Haya mambo ya kulazimisha, mlisikia bungeni nimesema pale, wakina baba sasa wanalazimika kuoa ili tu wapate sifa ya mtu akwenda kuchukua mkopo. Sasa tunataka mabadiliko ya sheria yafanyike ili kundi kubwa hili liweze kunufaika. Sasa ninyi ndio wakunipa nguvu kwamba mbunge unapopigania kule Hai sheria ibadilike, wale waliokopeshwa wamebadilika, tuone maisha yenu yanabadilika. Vyombo hivi mnavyopewa jamani vya moto, na bahati nzuri bodi ni wewe mwenyewe. Bodi ni wewe mwenyewe. Yaani ukiendesha bodaboda bodi ni wewe mwenyewe.
Mimi niwaombe ninyi ambao mnapita kwenye mfumo huu rasmi na vyombo hivi ambavyo ni mapato ya serikali, ni pesa za walipa kodi, mvitunze na ninyi wenyewe mjitunze. Fateni sheria za usalama barabarani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukopesha tumepata mafanikio mbalimbali. Fanikio mojawapo ni kwamba kutokana na mikopo iliyotolewa tumeweza kuzalisha ajira 146. Kati ya ajira hizo, ajira 188 ni za vikundi vya wanawake, ajira 53 ni za vikundi vya vijana na ajira 3 ni kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumekuwa na vikundi 7 vya wanawake, vikundi 7 vya wanawake, vikundi 4 vya vijana na watu binafsi 3 wenye ulemavu wamenufaika na elimu mbalimbali ikiwemo utunzaji wa kumbukumbu za fedha, usimamizi na uendeshaji wa miradi pamoja na elimu ya usalama barabarani na ujasiriamali kwa ujumla. Lakini pia baadhi ya wanufaika wamefanikiwa kuongeza kipato chao binafsi na kaya kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumekuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni kwamba baadhi ya wanufaika wa mikopo hii wamekuwa na changamoto ya kutokurejesha mikopo kwa wakati kutokana na dhana inayoendelea katika jamii zetu kwamba mikopo hii ni fedha za serikali na hivyo hazipaswi kurejeshwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni kwamba vikundi vingi kutokuwa na miradi ya pamoja, hivyo kupelekea kugawana fedha ya mikopo wanayokopeshwa na kushindwa kufanya marejesho. Changamoto nyingine tunayokumbana nayo ni vikundi kuendesha miradi kwa hasara. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo halmashauri itatoa mikopo na vifaa yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 142 na 33,840 kama nilivyosema hapo awali, kwa vikundi 4 vya vijana, vikundi 7 vya wanawake na watu 3 wenye ulemavu. Na matarajio ya halmashauri kwamba vikundi vilivyokopeshwa leo wataenda kutekeleza miradi hii kwa weledi mkubwa ili kujiinua kiuchumi, pia kufanya marejesho kwa wakati ili wanajamii wengine wenye sifa za kupata mikopo kwa mujibu wa kanuni wawezeshwe.